Wa pamoja.
Mlitengeneza mpaka ngoma and then ikatokea
Okay, ule wimbo bro, mimi umeona sijai kupost ule wimbo.
of course, yeah.
Mimi ni kwa sababu mimi bro nikiamua kufanya kitu changu nafanya. Anipangie anti, anipangie mtu yoyote. Yaani mimi nikisema nafanya nitafanya.
Mm.
Yaani nikisema hiki nimekipitisha nimekipitisha. Mimi Ruby hapo tulivyokaa sawa, alinicheki na hichi hata tunachoongea na hata anti alikuwa nilimuhusisha kwa sababu tuko pamoja.
Mm.
Akaniambia bwana tufanye nyimbo ya pamoja.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi subiri nitafute time afu tuangalie muziki ambao hata ukitoa tunasema wow.
Mm.
Basi poa poa, akanitumia nyimbo ambayo nyimbo tumefanya hata kabla ya kumzalia.
Mhm.
Yaani ile nyimbo iliyotoka ile
Ya zamani
Mhm.
ya muda mno, sikiza hata quality yake, hamna kitu mle.
Mm.
Basi akanitumia ile nyimbo, alivyonitumia mimi kibusara kabisa nikamwambia hii nyimbo si mbaya kwa sababu wewe unajua kuimba na mimi pia najua kuimba. Kwa hata tukitoa si nyimbo ambayo ni kama za watu wengine mbaya, lakini kwa mziki wa sasa hivi mimi najitahidi ku upgrade kidogo mambo yaende vizuri, na hata wewe pia inabidi kuonyesha ukubwa huo. Inabidi ukitoa nyimbo mimi na wewe iwe namba 1 on trending. Yaani watu waone hii Kusah Ruby ameimba nyimbo.
Mm.
Sasa nyimbo lakini mbona hii kama nzuri? Nikamuelesha, akaniambia basi poa tutafanya nyimbo nyingine. Siku hiyo sijui amefanya nini na Mama Nono, mimi sijui hata. Wenyewe mambo ya kike mimi hata siingiliagi. Kwa sababu hata kuna muda unaona kabisa hata kwenye interview na kwa upande wa Ruby, na kwa sababu ni mama mtoto wangu na auntie ni mama mtoto wangu, kwa inabidi nisimame kama mwanaume. Kwa mimi sijui chochote kimetokea hapo, nashangaa mtu anatumia message nyimbo inatoka. Hajanitumia hata message. Nimekaa asubuhi nyimbo imetoka. Nyimbo ni ya lini? Ile ya zamani imetoka. Nikamcheki, mbona umetoa hii nyimbo ya zamani? Mbona umefanya hivi? Bro, nikatukanwa. Mimi basi nikamwambia basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, kama ikienda utakuwa umemsaidia hali ya hiyo nyimbo na iende, au utasikia nimeblock wala nimeshusha nimefanya nini. Nikaacha ile nyimbo na nikaulizwa kwenye interview kama unakumbuka na Mchaga kwamba auntie amesema nyimbo ya Ruby sitoke kwa ajili ya kuibeba nyimbo yake, kwa sababu sasa ndio vishatokea.
Mm. Mm.
Nikamwambia nyimbo itatoka na itoke tu, kwa sababu sasa walau at least nyimbo ikitoka ifanye vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo nimekuwa najitoa kwa muda mrefu, lakini sasa haiwi hivyo. Hata hiyo nyimbo unaosema wewe tumefanya nyimbo, hatujafanya nyimbo sisi.
Mm.
Ni nyimbo ya zamani mno ambao
Na hamkuingia studio tena hata kuirekebisha au kutengeneza chochote?
yani sio kurekebisha, hata mixing ilibaki ile ile ya zamani.
Mm.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.